This is the package.
Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu na usisahau pia kunifollow kupitia kwenye akaunti yangu ya Instagram Aloy Sazia. Na pia usisahau kusubscribe for our YouTube channel kuendelea kupata taarifa zote muhimu. Miongoni mwa vijana ambao wana vipaji vikubwa vya kipekee kabisa ni Wilson Nkya. Yeye ni film and producer, unaweza ukaweza ukamweka pia kwenye position kama content creator kwenye masuala yote ya creative with digital content. Huwezi kuacha kumtaja Wilson. Wilson, mimi wakati nikiangalia kwenye television kuna TV, kuna tangazo moja hivi kubwa sana, zuri sana. Mara nyingi watu wakiwa na break ama kingamuzi changu kimeisha kimeisha nini? Kimeisha pesa. Kuna TV commercial wanaona, nafikiri ni MultiChoice Tanzania ama wameshirikiana na sijajua ikoje, lakini mara nyingi sana nikasema kijana huyu yuko vizuri sana na ana uwezo mkubwa kuweza kutusaidia. Na baadhi ya kazi ambazo nimeziona kwenye filamu kama filamu inaitwa Frida ambayo ni 2021, kuna filamu nyingine inaitwa Uvamizi, right?
Mvamizi, yeah.
Mvamizi la in 2022, lakini pia kuna nyingine The Midnight Pride ambayo ilikuwa ni mwaka gani?
Yes. Bride. Yeah. 2023, mwaka jana.
2023.
Yeah.
Zote hizi filamu ukiziangalia ziko kwenye uwezo mkubwa sana, kuanzia production, audio, video na mpaka ubunifu uliofanyika kwenye hizo video. Humo ndani I mean kwenye hizo filamu ulicheza kama nani?
Mi nilikuwa producer wa kazi zote hizo.
Okay.
So nilikuwa mzalishaji nikishirikiana na wazalishaji wengine. So kwa mfano kama Frida ilikuwa ndo filamu yetu ya kwanza kutengeneza hapa Tanzania nikishirikiana na mwenzangu Jane.
Okay.
Filamu ya Mvamizi nimeshirikiana na Filipo ambaye pia ndio kwa mwandishi na mwongozaji pia. Filamu ya The Midnight Bride ambayo ndo filamu yangu recent, tumeshirikiana na dada moja anaitwa Doreen Kilimbe ambaye she's very talented, ni mwandishi, ni producer, ni mtu ambaye Tanzania inabidi tujifunze kutoka kwake. So wote hawa ni vijana ambao nimebahatika kufanya nao kazi, na nadhani ubora wa kazi zote hizo imetokana na juhudi za watu ambao tulishirikiana nao. Vijana wengi ambao tumefanya nao kwenye hizi filamu ni vijana ambao wana hamu, wana kiu, very determined, wako very professional, wanatamani kutengeneza kitu kizuri kwa sababu ndo filamu ambazo zinawaingiza sokoni.
Okay. Okay.
So ndo maana nadhani tulijitahidi kwa uwezo wetu. Of course kuna mapungufu, lakini tunajivunia kuwa tumethubutu na tumejaribu.
Oh, safi sana.
Yeah.
Kuna moja ambayo ilifika Netflix, right?
No, hapana, kwa sababu filamu zetu zote ni tumetengeneza kupitia MultiChoice DStv.
Okay.
So DStv zote filamu zao wanazimiliki, so haki miliki ni za kwao, so sisi hatuwezi kuiuza sehemu nyingine. So kwa ukitaka kuziangalia online zote zipo showmax.com, ambayo ndio kama mcompetitor wa huyo aliyemtaja, kushiriki, na ambao unaweza ukaziona huko, lakini filamu zetu zote nyingi ni za DStv.
Yeah. Oh, nice one.
Yeah.
Ukizungumzia MultiChoice, MultiChoice Tanzania, MultiChoice Africa.
MultiChoice Africa.
Okay, hiyo ni safi sana.
Yeah. Yeah.
Big brand, waliona nini kwako?
So nadhani kikubwa ninachojivunia ni kwamba uthubutu. So kama ulivyozungumzia lile tangazo, ile commercial, ilikuwa ni part ya program ya MultiChoice inaitwa MultiChoice Enriching Lives, ambao ni baadhi ya matangazo ambao ni PSA au success stories, mafanikio ya watu ambao wamebahatika kunufaika na MultiChoice.
Okay. Yeah.
So mimi MultiChoice walichokiona kutoka kwangu ni kwamba mimi ni mmoja wa vijana wa kwanza kabisa kushiriki katika program inaitwa MultiChoice Talent Factory, ambayo kwa ni program ya kusaidia vijana wenye mapenzi ya tasnia ya filamu na televisheni ambao wanatamani kujiendeleza kwa kiasi fulani, na inawadhamini kwa mwaka mzima na wapeleka nchini Kenya kwa ajili ya kuwapa mafunzo sasa thabiti ya masuala ya production.
Ah.
So nilinufaika kwa mwaka mzima. Tulivyorudi pamoja na wenzangu ndio tukafungua hizo kampuni, tumetengeneza filamu zote hizi. Sasa baada ya kufanya ile na kurudi, ndio wakawa wanafanya sasa makala mbalimbali ya kushirikiana na watu ambao wamenufaika na MultiChoice.
Okay.
So kwa Tanzania imekuwa ni moja wapo, ndio maana ile PSA ikatengenezwa kama kuonyesha hadithi yangu na kutumia hadithi yangu kuhamasisha vijana wengine, labda kukutana na wewe kuweza kufikia vijana kama wewe na wengine wengi.
Yeah. Yeah, yes.
So ilikuwa ni kitu kikubwa sana na ni heshima sana, lakini pia ilikuwa ni funzo kwa vijana wengine kwamba tujaribu, tunaweza, kwa sababu mwanzoni nilikuwa nahisi, kwa sababu ilikuwa ni program ambayo inachukua vijana 60 tu Afrika nzima.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikaona sitoboi.
Okay, ukizungumzia vijana 60 kutoka kwenye mataifa yote ambako MultiChoice Africa ipo, na mlichujwa?
Yes. Tulichujwa.
Okay.
Tulichujwa kwa mwaka wetu Tanzania tunadhani kwa 900 kama sijakosea, lakini walikuwa wanachukua wanne tu. So mataifa yote wanachujwa, alafu wanazunguka kufanya interview, kwa kuna kujaza online, baada ya hapo wanakuja interview ya kukutana nao face to face, wakikuuliza wana maswali mengi kidogo, process ilikuwa ni ngumu. Lakini nashukuru Mungu ilienda vizuri. Lengo lao kubwa tu ni kuangalia unachokifanya, malengo yako, unajua utasaidiaje vijana wenzako, na mwisho wa siku wao watakusaidia kwenye sekta ipi. So yeah, then tukafanya, tulivyopita ndo tukapelekwa kwa ajili ya mafunzo Nairobi kwa mwaka mzima.
Ah, mwaka mzima. Safi sana.
Okay. Yeah.
Hiyo ni poa. Baada ya hapo sasa ukaamua kufungua kampuni yako ambayo mnafanya nao biashara.
Yes.
Aha, ambayo inaitwa?
Inaitwa Four Creations. Four Creation Entertainment Limited, ambayo ndio kampuni ambayo mimi na wenzangu tunaimiliki, ambayo ndo turudi tukafungua kwa ajili ya kuweza sasa kutengeneza kazi zetu ambazo ndo hizo filamu zote tumetengeneza kupitia kampuni, na kazi nyingine tunafanya pia mbali na filamu kama makala na kadhalika.
Safi sana. Alright. So tukiangalia, nilikuwa naangalia jinsi ambavyo sisi of course tunaenda vizuri sana, lakini kuna nchi zingine ambazo ni kama washindani wetu, hususan ukiangalia taasisi nyingi ama makampuni mengi yanakuwa na ile inaitwa nini, department ya ubunifu, creative department, ambao makampuni mengi ambayo yamekuwa successful kwenye tasnia yetu hii na kadhalika. Lakini kwenye mtindo sasa wa vijana ambao wanakuwa wabunifu kwenye upande wa hizi digital content, kuanzia kwenye commercial, kwenye comedy na kadhalika. Kwa Tanzania kidogo mwamko sio sana kivile, lakini ukiangalia mataifa mengine, let's say Nigeria ama South Africa, even Kenya, hata sina uhakika sana na Waganda, imekuwa iko poa sana.
Yeah.
Shida waga ni nini? Shida ni lugha sisi ama inakuwaje, eh? Hebu tuambie.
See, so I think kuna vitu vingi vinachangia. Lugha huenda ikawa ni mojawapo, kwa sababu kwa bahati nzuri sisi tunajivunia Kiswahili chetu. Sasa kwa bahati mbaya Kiswahili ni regional, ni kinafahamika zaidi ukanda huu wa Afrika Mashariki, na wengi tumezoea kutumia lugha ya Kiswahili kwenye shughuli zetu kama hivi tunavyozungumza.
Yes.
Kwa unakuta inapofika wakati wa kutetea hoja kwa panel ya watu ambao sio wa Tanzania, unakuta lugha inakuwa changamoto. Lakini mbali na hicho, kidogo asilimia kubwa wa vijana wengi ambao tupo kwenye tasnia ya ubunifu sasa hivi, hasa filamu na nini, hatukupata mafunzo thabiti. Binafsi nilikuwa mmoja wapo, lakini nilivyoenda pata fursa ya MultiChoice iliweza kani shape na kuelewa soko la dunia likoje, jinsi gani naweza kupromote, jinsi gani like filamu inavyotakiwa kutengenezwa, jinsi gani naweza nikai market filamu yangu, jinsi gani naweza nikamfikia kama ilivyosema Netflix, jinsi gani naweza nikamfikia mtu yote duniani kokote, vitu gani vya kuzingatia.
Oho. Aha.
Sasa kwa bahati mbaya wengi tuna ujuzi wa kuingia labda location, kushoot, kuigiza, kuedit, ukimaliza imeisha, unategemea producer ndio aipeleke kwenye TV.
Biashara imeisha.
Lakini filamu ina wigo mkubwa sana.
Aha. Yes.
Tuna kumbi za sinema, tuna hizi streaming platforms, kuna kufanya marketing, tunaona filamu nyingi zikitoka nje, trailers zinazunguka dunia nzima, tunaona ma billboard, filamu ya Avengers imeshutiwa Marekani, lakini tunaona billboard pale Mwenge. All this ni strategies ambazo ni muhimu, lakini pia unaona filamu ikiisha credit pale kuna majina ya kampuni nyingi zimehusika. Ni kwamba sasa zile kampuni walichofanya ni kwamba wame invest, wamewekeza pale. Sasa sisi kwa bahati mbaya hatujui kusell filamu kama business, so hatuelewi sana upande wa biashara ya filamu kwa sababu hatujapata mafunzo thabiti huko.
Yeah.
Sasa hapo unakuta ndo changamoto inapokuwa kwamba unakuta filamu zetu nyingi haziendi mbali kwa sababu hazi make business sense, yani kwamba hatujafikiria kuweka brand huko ndani kuinvest, hatujaenda kupitch, hatujaenda proposals za filamu. Sasa uzuri wa mafunzo aliyopata MultiChoice ni kwamba filamu zote hizo unazoziona ni kwamba tunaandika proposal, tunaenda tunaipitch, tunamshawishi labda MultiChoice anakupa hela, unatengeneza ndo unaipeleka. Sasa ndo changamoto ndo hiyo. Lakini pia umezungumzia swala la digital, digital literacy, ufahamu wa masuala ya kidijitali kwa Tanzania bado ni mdogo.
Sana.
Tukiangalia internet, matumizi ya internet sio makubwa sana, wengi hatuna ujuzi wa kucheza na hata smartphone zetu zinavyotakiwa.
Yes.
So unakuta kutokuwa na kuwa na hiyo ugumu wa kutumia teknolojia hasa kidijitali inafanya wengi tunashindwa kufika kama wenzetu kufika na kucheza na mitandao, especially social media, which is now a place ambayo Watu wengi wamegundulika, vipaji vingi duniani vimegundulika kupitia social media.
Yes.
Na hii ni hizi simu, ni kwamba tu mtu ajue jinsi ya kucheza na trend, wanasema algorithm labda za TikTok, Facebook, wapi. So ni vitu ambavyo inabidi tujifunze ili tuweze kutambua kwamba kuna soko nje ya Tanzania na kuna watu wanatamani kufahamu kuhusu sisi. Sasa tunawafikiaje mtu aliyoko nchi nyingine bila kutengeneza vitu ambavyo hataweza kuvielewa? So yeah.
Okay. Safi sana. Okay. Kupitia kampuni yenu na umetuambia kwamba unaishukuru sana hii MultiChoice Africa ambayo imewasaidia nyinyi kuwa successful kwenye hilo eneo. Wewe mkakati wako ukoje kuweza kusaidia vijana wengine?
Thank you. So kupitia hiyo sasa hivi nafanya kazi na makampuni mbalimbali. Ikiwa kampuni moja wapo na tunahusika kutengeneza matangazo ya TV. Pia kupitia hiyo kampuni inaitwa We Media tumeandaa kitu inaitwa Graduate Program ambayo ni program ya kufundisha vijana wengine. Lakini mbali na hicho, mimi pamoja kushirikiana na bodi ya filamu na MultiChoice tunakuwaga na masterclass mbalimbali ambazo tunaandaa bure kabisa. Tuna invite, tunaalika filmmakers labda leo tutajifunza kuhusu production management, usimamizi wa production. Mbali na hicho, na mimi ni mmoja wa facilitator ambaye huwa napata fursa ya kufundisha kwenye Film Academy ambapo pia ni bure kabisa. Inaitwa Nafasi Film Club ambayo ni club imeanzishwa kwa udhamini wa sehemu moja inaitwa Nafasi Art Space kwa ajili ya vijana wanaotaka kujifunza masuala ya filamu. So wanakuwa na darasa pale kila Alhamisi bure kabisa. Wanakuwa wanafundisha vitu mbalimbali na mimi nikiwa mmoja wapo wa facilitator ambao nishabahatika kufundisha madarasa mawili pale. So hizi ni sehemu ambazo nimebahatika kushare knowledge yangu, lakini pia na YouTube channel yangu ambao mara chache huwa natoa elimu kidogo ya vitu, hasa masuala ya kuandika proposal.
Yeah.
Watu wengi wanauliza, je, nitawezaje kufikisha kazi sehemu fulani? So kidogo huwa tunajitahidi kupeleka hizo session na kusaidia kushare na kusambaza elimu. Lakini kikubwa zaidi nadhani kwenye kutenda, kwenye ninapofanya filamu wanaalika vijana wengi sana ambao wanataka kushiriki kwa pamoja ili tujifunze, na wote ndo kama hivyo, wakija na ile kiu ya kufanya jambo zuri ndo kazi zinafanikiwa. So anajifunza, anaongeza portfolio yake. Of course najitahidi kumcompensate kwa muda wake, lakini pia inakuwa ni sehemu mojawapo ya kujifunza kama nilivyojifunza kwa kutenda zaidi.
Okay.
Yeah.
Ili itakuwa ni swali la kizushi kwa sababu sisi wote ni tuko kwenye industry moja, department tofauti tofauti, lakini wewe pia uko mtaalamu kwenye masuala ya radio, television, right?
Ndio. Yes.
Kuandaa hizi program. Swali hili la kizushi, huwa nikiangalia let's say hizo big channels, DSTV whatever, kwenye commercial TV commercial hizi ziko creative sana.
Yeah.
Kwenye local TV stations za kwetu, mtazamo wako ukoje? Unaona matangazo yetu yanavutia?
So
Matangazo yetu ukiyasikiliza, tuanzie kwenye radio alafu pia tuende kwenye television. Unaonaje tukipelekea mteja labda let's say tunataka product ya maji iende duniani, tunataka product labda ni kinywaji fulani kiende duniani, unahisi inavutia ya kwetu? Achana na hizo TV kubwa, we kama mtaalam.
sorry. No, I think kuna madaraja kadhaa ya ubora wa kazi. Nachoshukuru Mungu kwenye kampuni ninayofanya kazi nayo, tunajitahidi kukimbiza ubora zaidi na kazi iende mpaka inaenda sokoni, tunaitetea haswa. So cha kwanza kinachofanya kazi nyingine kuwa kawaida, mbaya na bora ni kutokana na uwekezaji uliofanyika wa mawazo, wa ubunifu pamoja na kifedha pia. Kwa sababu hatuwezi kuepa, hii industry ni expensive. Kushoot na simu na kamera bora, kamera bora na picha nzuri kuliko simu. Na pia kushoot na kamera bora ya kazi nzuri inahitaji muda, editor atulie aweze kutengeneza kitu kinavutia. Unapomwambia mtu tangazo inabidi iruke jioni alafu unampa idea asubuhi, likiruka jioni halitakuwa bora kama mtu aliyetumia wiki nzima.
Okay.
Sasa wiki nzima kuna gharama hapo za hizo wiki nzima. Lakini pia kwa experience yangu fupi, sometimes kuna client, kuna wateja aina tofauti. Kuna mteja anakuja na wazo lake, anataka hilo hilo, hamwambii kitu, anataka mtu aamke asubuhi aseme, ah, nasikia kiu, nataka kunywa maji ya Lokoma. Alafu anakuja, ah, nimefurahi sana, maji matamu. Kwa kuna mteja anataka hivyo, lakini kuna mteja anasema okay, na maji haya mapya nataka mnisaidie kuja na idea bunifu. Akipokea safi, and then mnatengeneza. Kuna mteja mwingine haelewi, ana idea, wanataka Kushindana na mwenzake to the point anafanana na mwenzake, kwa sababu unakuta mtu anataka tangazo la kampuni na kampuni ametofautiana kidogo tu. So kuna wateja aina tofauti, lakini sasa wateja wanapoenda kwa agency, kwa sababu sisi tunafanya kazi na marketing agency nyingi ambazo ndo zenyewe zinapokea kazi alafu zinaleta kwetu kama production house.
Oh, okay.
So wale pia wanateteaje hizi ideas ni tofauti, kwa sababu wao wanaweza wameshamshawishi mteja, mteja amependa, wakija kwetu tunaambia hii haiwezekani, lakini inakuwa too late, inabidi tutengeneze kutokana kwa sababu ndio hicho kubaliana na mteja.
Okay.
Lakini pia napenda kuna agency nyingine ambazo zinakuja zinatupa muda sisi kufanya research, utafiti na kuangalia je, hili tangazo likitengenezwa watu wataelewa. So unakuta mnapopokea wazo kama je, tunataka kufanya kipindi labda cha aina hii, tunafanya kitu inaitwa focal group discussion, mnaita watu, mnaelezea wazo, wanaandika, wanajaza dodoso, then unaangalia okay, wanasema tubadilishe hiki hiki, watu hatutaelewa chochote. So unajifunza kwanza mteja au audience, wasikilizaji na watazamaji wanapenda na wanaelewa nini, alafu ndio wanatengeneza wazo.
Wanaelewa nini?
So nadhani kuna vitu vingi ambavyo vinachangia ubora ya
Ndio. Sawa sawa. Alright, hiyo ni sawa, lakini inabidi tukaze buti sana kwenye vitu, kwa sababu wenzetu naona hata ukiangalia matangazo mengine ya kibiashara, let's say hapo Kenya ama Nigeria, na ukija na huku kwetu kuna utofauti sana marefu sana.
tukaze, yeah. Sana.
Maybe majority of people.
Yes, I would say majority, kwa sababu kwa sasa nikiangalia mfano kama kwa Tanzania, matangazo mengi makubwa ya labda hizi brand kubwa tunafanya sisi, lakini tunashirikiana na watu labda kutoka sometimes South Africa au Kenya. Ni kwa sababu pia tuna ufinyu wa uwezo fulani hasa wa kimataifa hapa, kwamba unakuta sometimes kama labda cinematographers au wapi wapo wazuri sana Tanzania, lakini unakuta kuna viwango ambavyo bado wanabidi endelee kuwekeza katika uwezo wao.
Oho. Safi sana.
Yeah.
Alright. Tutarudi. Hongera sana. Umeniambia unafanya kazi pia na Akili Akili.
Yes.
Na umeniambia kwamba kuna project inakuja kwa ajili ya watoto wenye tatizo la usonji.
Usonji. Yeah.
Tunaliwekaje? Ni wenye tatizo ama ni
Sio tatizo, I think tuseme tu wenye usonji.
wenye usonji?
Yeah, kwa Kiingereza sema ni neuro.
Maanake unaweza kuongea lugha hapa akasema mbona kama umetutenga, mbona kama umetenga.
No, hapana. Yeah.
Tuweke watoto wenye usonji.
Usonji. Yeah. So nilichogundua kwamba binadamu tunatofautiana na pia tunafanana sana. Nilipopata fursa ya kuwa mmoja wa watangazaji kwenye kipindi kinaitwa Nuzo and Namia. Ni kipindi ambacho kinashirikisha Nuzo and Namia, mtu na dada yake, ambao wao wanasoma kitabu na bibi yao ambacho kinatembeza Afrika nzima. Lakini mmoja mtoto hapo ana usonji, kwa hiyo inatusaidia sisi kuweza kuelewa usonji nini na jinsi ambavyo tutaweza kuishi na mtoto mwenye usonji.
Usonji, okay.
Lakini pia tunajaribu kugusia vitu vingine, changamoto mbalimbali kama binadamu tunazopitia, na kuelewa kwamba utofauti wetu sio kwamba ututenganisha, lakini kuna jinsi ambavyo unaweza kutuunganisha. So kupitia kipindi hiko ambacho ni cha Ubongo Kids, ambao ndio wametengeneza Akili Akili, Ubongo Kids, kinaruka Afrika nzima na kilishaanza kuruka, na lengo lake hasa ndo kama hivyo kuelimisha na kuonyesha tamaduni mbalimbali za nchi za Kiafrika. So hawa watoto wanakuwa kila wakifungua ukurasa, kama ni Rwanda, wanaingia nchi ya Rwanda and then wanaanza kujifunza kuhusu Rwanda, salamu. Lakini pia ndani ya hiyo katuni wanapofika, wanapata changamoto, labda changamoto ya kusoma au kukumbuka au kuomba samani, wanaelezewa kwa uwezo ambao mtu anaweza kaelewa, kwa sababu mtu mwenye usonji tafsiri yake ya mambo ni tofauti na tafsiri ya mtu mwenye ambaye hana usonji. So kuna jinsi ya kumuelezea vitu, kuna jinsi ya kuhakikisha taarifa inamfikia, kuna jinsi anavyoipokea. So ni kujifunza tu jinsi gani ambavyo watoto waelewe kwamba tuna utofauti kidogo kama binadamu.
Okay, ili swali la mwisho, muda wetu umekata.
Ndio.
Kwa jamii nyingi, jamii yetu ya Kiafrika ama hususan hapa kwa Tanzania, wengi wamekuwa wakificha watoto wao wenye usonji. Kwa sababu mnaleta hizo ni mnaweka kwenye mifumo ya kwenye mfumo.
Yeah, ipo mifumo mingi sana. Kuna kitabu, kuna vipindi vya televisheni, kuna application kwenye simu, yeah, na inaruka kwenye TV pia.
Okay. Wengi wamekuwa wakificha watoto ama pengine kuwatenga.
Ndio.
Zitaelezea namna ambavyo linaweza kuonyesha ile love, mapenzi ya dhati kwa watoto wenye usonji.
Kabisa.
Okay.
Na nilichopenda kwamba mbali na hicho, Ubongo wanafanyaga outreach, wanaenda wanatembelea mashule wakitoa elimu ya hizi changamoto mbalimbali. Ziko changamoto nyingi ambazo Zinatofautisha kama usonji na kadhalika. So ndio inaelezea na kuonyesha hasa kama kuna kipindi katika hiyo hiyo show kuna sehemu ya Daktari Isaac Maro ambaye anakuwa anaelezea changamoto Yes, changamoto ya siku hiyo.
Oh, Dr. Isaac. Okay.
So kama changamoto ya siku hiyo labda ni kukumbuka, kusahau, kuthamini watu na jinsi labda kuheshimu na kadhalika, anaelezea kitaalam zaidi. Lakini pia tuna caregiver ambaye ni mzazi au mlezi ambaye tunamfundisha jinsi ya kudeal na changamoto hiyo kwa mtoto. So hii show ambayo imejikita kugusa makundi yote ya jamii.
Okay.
Yeah.
All right. Thank you so much for your time.
Thank you so much.
Na karibu tena wakati mwingine, Wilson.
Thank you so much.
Alright, leo nilikuwa na moja kati ya vijana wenye vipaji vikubwa sana kutoka Tanzania. Si mwingine anaitwa Wilson Nkya. Yeye ni creative with a digital content na amefanya kazi na makampuni makubwa kama hiyo MultiChoice Tanzania, lakini pia na sasa hivi ana kampuni yake. Kikubwa zaidi ni vijana wa Kitanzania, namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi kuhakikisha kwamba wanasaidia wengine, lakini pia kujiinua wao wenyewe. Alright, mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu kwenye Instagram page yangu, and don't forget to subscribe for our YouTube channel. Thank you so much. Have a nice day.
This is the package.